Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba amezungumza vitu vingi, lakini moja kati ya mazungumzo yake ni kwamba anawataka viongozi wa Yanga waweze kutangaza viingilio kwa sababu mechi hiyo tayari imeshapangwa tarehe na itakwenda kuchezwa hiyo tarehe 15. Kwa hiyo wanachotakiwa wao ni kupanga tu tarehe, lakini wengine wanadai kwamba Yanga wanazuga tu na sio kweli kwamba hawatoenda uwanjani. Lakini nilikujuza kwamba siku ambayo mechi imepangwa kuchezwa, Yanga wao wenyewe wamepanga kusafiri kuelekea Rwanda kucheza na klabu ya Rayon Sports, Rayon Sport ya huko Rwanda, na hiyo ni mechi ya kirafiki, lakini watu wataondoka siku hiyo na kuweza kuenda kushiriki mchezo huo. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba inakuwaje haya masuala yanakuwa na mkanganyiko, kwa sababu inabidi watueleze statement moja kwamba anacheza au hawachezi. Lakini nimemsikiliza pia Ally Kamwe amezungumza vitu vingi siku ya jana, akasema kwamba jambo hilo tumeshalitolea ufafanuzi na hatutaki kurudia rudia vitu vingi, na sisi hatuogopi timu yoyote ambayo itajileta mbele yetu, kwa sababu hata Simba ni mwenyewe ni mteja wetu, kila siku tunamfunga. Kwa hiyo hatuna hofu kabisa na mechi hiyo, lakini tunachojua sisi tumebakisha mechi mbili na hiyo pamoja na hiyo fainali ya CRDB Confederation Cup. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wao wenyewe wanaweka msimamo huo. Kwa hiyo viongozi wa bodi ya ligi kazi ni kwao. Wao wameambiwa wajiuzuru ama yani wajiuzuru ili dabi ichezwe. Yani wana mawili kwamba wajiuzuru dabi ichezwe au dabi isichezwe, waendelee kuwa madarakani, na bado washikaji wanakuwa hawana imani na maamuzi ambayo yanatolewa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Una maoni gani kwenye hili? Hii dabi mbona kama imetukalia kushoto?